Sambusa za viazi. Leo tutajifunza namna ya kuziandaa. Sasa mahitaji, unahitaji kuwa na viazi mbatata nusu kilo, unatakiwa kuwa na vitunguu maji vikubwa viwili vilivyokatwakatwa. Namba tatu, unatakiwa kuwa na njegere nusu kikombe. Pia unatakiwa namba nne uwe na binzari nyembamba ya unga kijiko kimoja cha chai. Namba tano, weka chumvi na pilipili manga kiasi. Namba sita, unatakiwa uwe na manjano nusu kijiko cha chai. Namba saba, unatakiwa uwe na garam nusu kijiko cha chai. Namba nane, unatakiwa uwe na majani ya kotimil kiasi. Halafu namba tisa, unatakiwa uwe na vipande vya tangawizi iliyokatwakatwa au kukunwa. Halafu unatakiwa uwe na manda za sambusa. Namna ya kutayarisha sasa: chemsha viazi kwa chumvi kiasi hadi viive ili visipondeke. Chuja maji, acha vipoe kabisa, kisha katakata vipande vidogo vidogo. Hatua ya pili, tia mafuta ya moto wa kiasi, yakipata moto tia vitunguu na tangawizi saumu, kisha kaanga hadi vilainike kabisa. Namba tatu, tia mahitaji yote yaliyobaki, kisha koroga taratibu, hakikisha viungo vinaenea vizuri kabisa. Namba nne, epua kisha mimina. Unapaswa kuipua kisha unamimina mchanganyiko katika bakuli, alafu unaacha upoe. Funga sambusa zako. Namba tano, kaanga katika moto wa kiasi hadi zipate rangi ya dhahabu. Epua kisha wacha zichuje mafuta katika chujio au sahani ulioweka tishu. Namba sita, sambusa tayari kwa kula zikiwa moto moto kwa chutni upendayo. Kwa hiyo hizo hatua ukishazifuata zote zote, unaweza ukachukua zile sambusa zako, ukachukua na maziwa mtindi safi kabisa au chai, ndipo ukaanza kuzitandika aka kuzitafuna vizuri. Kwa hiyo sambusa zipo kwa ajili ya chakula na pia unaweza ukaziuza ukajipatia pesa kwa ajili ya ujasiriamali mdogo mdogo kuinua kipato cha Mtanzania. Kwa hiyo unaweza ukatumia hili somo kujipikia tu kwa ajili ya matumizi yako ya kawaida, au unaweza ukatengeneza pesa ukawa mjasiriamali kwa ajili ya familia yako pia.